Kuwa mtafanya namna hii na makubwa zaidi ya hayo. Ila yeye akasema nafanya kwa mfano. Akamwacha Lazaro aoze, akafa, akaoza, akakaa kaburini siku 4 mpaka anapoambia toa jiwe, wa kwanza kumurukia alikuwa ni Mariamu pamoja na kumpenda na Martha. Lakini akasema, Baba, usitoe jiwe, ananuka huyo, maana ameoza siku 4, haiwezekani tutoe jiwe hapa, harufu itatanda mbele ya Wayerusalemu waliokuja kuhani msiba. Yesu akasema, Mariamu, sikukuambia ukiamini kwangu yote yanawezekana? Nimewaambia vijana wangu, toeni jiwe. Haleluya! Wakasema huyu kinyang'anizi. Watu wakasimama kwa mbali wanajiangalizia hivi, wengine wanakimbiza pua lakini nikwambie, watu watakunyanyapaa mwanangu, lakini Yesu hatakunyanyapaa. Utaharibika mpaka nusu unaoza, ikabidi wakupeleke kaburini. Yesu anakutoa, maana roho wa ufufuo yuko ndani yako. Kaa na roho wa ufufuo, jipigie makofi mwenyewe kwa kumpokea Yesu. Sema amina kubwa. Walipotoa jiwe, wakasimama kwa Lazaro, toka nje, toka nje, usikae mwa wafu, acha wafu wakae na wafu wao. Lakini mwanangu, wewe hukumchagua Mungu, ni wewe amekuchagua. Haleluya! Umechaguliwa wewe. Swala ni kutii, swala si maisha anayotaka Yesu uishi, maadamu amekuchagua. Akikwambia fanya hiki, fanya, fanya hiki, fanya, utaikula mema ya nchi, utakuwa wacheka wenzio, utakuwa shahidi wa kuwazika wenzio, lakini yeye mpaka atakapokuamlia